Mchana wa leo mchungaji aliyetokea kujipatia umaarufu mkubwa sana hivi karibuni, Diana Bundala umaarufu kama Mfalme Zumaridi, na wenzake 92 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi huko mkoani Mwanza kwa ajili ya kusomea mashtaka yanayowakabili. Kama umeona video na picha mbalimbali, imeonekana msafara wa magari matatu ambayo ni magari ya Defender ambazo zinalindwa ulinzi mkali kwelikweli wa maaskari wakiwa na silaha, umewasili katika mahakama hiyo saa 9 alasiri, kisha watuhumiwa hao kuamriwa kuingia ndani ya mahakama hiyo. Imeonekana katika hizi video ama wale waliomshuhudia, Mfalme Zumaridi alisikika akisema maneno kwamba mimi ndiyo Mfalme Zumaridi, yani kwa maana kwamba hatishiki, lakini pia akionyesha ishara ya kusali. Miongoni mwa waliofikishwa mahakamani hapo wapo watu mbalimbali, kuna vijana ambao wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 18 hadi 45. Pia kuna wengine ambao wana umri mkubwa kuanzia miaka 45 mpaka miaka 65, kwa maana kwamba kuna wazee vile vile katika kesi hiyo. Nikukumbushe taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ramadhan Ng'anzi kuhusiana na kile ambacho kinamkabili Mfalme Zumaridi. Ni kwamba anakabiliwa na kosa la usafirishaji haramu wa binadamu wapatao 149. Watu hao wametolewa na kusafirishwa toka sehemu mbalimbali kisha kuwafungia nyumbani kwake ambapo alikuwa akiwatumikisha. Kati yao ni wanaume 57, wanawake 92 na miongoni mwao wapo watoto 24 wanaokadiriwa kuwa na miaka kati ya 4 hadi 17 ambao wamekatizwa masomo kinyume cha sheria, akiwaaminisha kuwa yeye ni Mungu anayeponya, kufufua watu na kutatua matatizo yao. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022, polisi walipokea amri ya mahakama ya mwanzo Mkuyuni iliyotaka kumkamata mzazi wa kike wa mtoto Samir Ali Abbas aliyetakiwa kufikishwa mbele ya mahakama hiyo baada ya kesi ya msingi kusikilizwa. Katika utekelezaji wa amri hiyo, polisi walifika nyumbani kwa mtuhumiwa Diana Edward Bundala ambapo ilidaiwa yupo mzazi wa kike wa mtoto huyo na mtoto aliyetakiwa kufikishwa mahakamani. Aidha, baada ya askari kufika eneo la tukio, mtuhumiwa akiongoza wafuasi wake waliwashambulia askari na kuwazuia kufanya kazi yao. Ndipo askari waliondoka eneo hilo kwa kuepuka kutumia nguvu ambayo ingeweza kuleta madhara. Sasa hicho nilikieleza katika story iliyopita katika ile video ambayo ilionyesha vioja kweli kweli. Kwa hiyo leo Mfalme Zumaridi ndio hivyo ameanza kupandishwa mahakamani na kusomewa mashtaka na ameongozana na watu 92 ambao wote wanakabiliwa katika makosa hayo.